Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wana mfalme Zumaridi, kitu anachokitamka Mungu lazima akitimize kwa wakati wake. Nikikutamkia utapata biashara au utafunguliwa, no discussion. Acha mjadala kwenye mawazo yako, acha kwamba itakuwaje. Wewe aliyekutamkia na amembeba Mungu na amezibeba baraka, ndio amekutamkia wewe. Amina. Kwa hautakiwi kuanza kujadili, unaanza kuijadili sauti ya Mungu. Mungu amesema utapata mtoto, wewe unaanza utapataje? Utapataje? Wewe ni Mungu eh? Mungu anakuambia ipo siku maisha yako hayo ulionayo yataondoka, utaishi maisha haya. Usianze mjadala. Mijadala ndio inatufanya tupishane na baraka za Mungu. Nitwike mimi ndio nitawafanyia, sio wenyewe kuwaza sitatoa wapi, nitwikeni mimi ndio nitajua kutoa wapi. Lakini wewe unachotakiwa kaa katika mstari, nitafakari, roho yako iniombe, ning'ang'anie. Mimi ndio nitakayefungua milango na kupa wewe. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena wana mfalme. Mungu ndiye anayetoa, Mungu ndiye anayebariki, Mungu ndiye anayeinua. Kila mwanadamu anamtegemea Mungu kumuinua. Kuna nguvu mbili tu, tumlilie kabisa mfalme, tutoe sadaka bila manunguniko, tusichafue sadaka. Mimi bado hapa nilipo natamani Mungu anipe hela zingine, nitaka sadaka tena. Naona kama sijatosha vile. Naona kama bado nahitaji nitoe, sio tu hizo, kwa sababu nataka nimtekenye hawa wanaofunga ndoa kwenye maficho. Wanatakiwa tuwaone kwa macho ya damu na nyama, tuwashuhudie. Sema amina mwana mfalme Zumaridi, au sio watumishi wa Baba? Kwa macho, kwa aya tuwaone, na shida zinaishia hapo. Wewe unafikiri mtoto wa mfalme Zumaridi, wewe unapokazaniwa mafundisho ya baraka haya, mafundisho ya baraka yana siri ndani yake. Sijui kama umeshaelewa wewe. Wewe kefu hujaelewa bado. Wewe si mchungaji kabisa. Haya mafundisho, si umeshaelewa? Haya mafundisho ya baraka yana siri ndani yake. Unapoambiwa acha dhambi, Mungu akusogelee, kuna nini hapo? Utukufu wa Mungu, kanisa zima tuwe na uwepo. Kanisa zima tuwe na nguvu ya Mungu na uwepo. Hapo kuna kitu Mungu anakitafuta. Sio tu sadaka, sio tu tubarikiwe. Haya mafundisho ya kukemea dhambi kanisa, kuna kitu ambacho Mungu anataka kutufanyia ili dhambi zote kanisani ziishe, ile nguvu, ile power ifanye kazi ya kuweza kutenda maajabu. Dhambi inamnajisi Mungu, dhambi inatoa unajisi. Kwa tuna kila siku tunaambiwa acha tubarikiwe, acha tuinuliwe, acha tufanye hivi, acha. Ipo siri hapo imefungwa. Kanisa likishakuwa na utakatifu, kanisa likishakuwa na hali ya hofu ya Mungu, lazima kuna milipuko inatokea. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Sema hivi. Lazima hofu ya Mungu ikitanda, kanisa likawa na utukufu na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio majibu. Utakatifu wa mwanadamu ndio majibu ya Mungu kujifunua. Sema amina mwana mfalme. Tunakemea dhambi na maandiko tunasomewa ya watu waliopita. Tunakemea dhambi.
Iliyotumiwa na Mungu. Sema mimi mwana mfalme Zumaridi. Umeona kitu kama hicho? Kwa nini sasa imekuwa leo kila leo hivi? Hata hiki, hata kuna kitu Mungu anataka akilipue. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Na hiyo sasa ndiyo baraka yako. Hiyo ndiyo baraka. Tena baraka ya mpaka unakufa. Baraka ya mpaka unakata roho, mpaka Mungu anakuchukua, bado umebarikiwa tu. Ndicho ambacho Mungu Baba anakitafuta, atubariki kazi zetu za mikono, kwenye akaunti, kwenye manini na nini, lakini baraka kubwa iliyosimama mbele yetu ni hii hapa. Nakwambia sasa, hiyo ndiyo baraka kubwa, professional by Jerusalem, baraka kutoka katika ufalme wa Mungu. Sema amina mwana mfalme. Na Mungu Baba ametusimamishia kama kanisa jaribu. Mungu akitaka kumuinua mtu lazima amsimamishie jaribu. Mungu alipotaka kumuinua Kristo Yesu alimsimamishia jaribu na kusomea hapa leo. Mungu alipotaka kumuinua Ibrahim alimsimamishia jaribu. Mungu alipotaka kumuinua Ayubu, Ayubu katika ile nchi ya Usi, Mungu alimsimamishia Ayubu jaribu ili amuinue. Apewe sifa mtawala. Nisikilize kwa makini. Tuliza ufahamu wako, tuliza akili yako, unisikilize. Mungu akitaka kumuinua mtu yeyote lazima anasimamisha kitu mbele, halafu anakuangalia. Je, huyu ni mtumishi wangu kweli? Huyu ni mtumishi wangu kweli? Au ndani yake kuna propaganda, kuna uongo na utapeli? Ngoja nimsimamishie hiki nimuone kama ni mtumishi wangu. Anakusimamishia jaribu ili akutazame kama wewe kweli mtumishi au kama wewe ni mtapeli, muongo, mnafiki. Anasimamisha kitu ili aje akubariki. Kwa mfano kama sisi leo kanisa tumesimamishiwa gari. Unaona? Yeye nataka hiki. Hiyo ni jaribu lako ambalo Mungu amelisimamisha kwako. Halafu anasimama pembeni anaiangalia roho yako inasemaje kupitia jambo aliyotamka yeye. Hapo ndipo atagundua sasa huyu ni mbariki au ni mwache. Atagundulia pale kwenye jaribu alilokupa. Sema amina mwana mfalme. Anakutikiza kwanza aone inatokea nyoka ndani au inatokea msimo ndani. Kinatokea nini ndani ya huyu? Ngoja nimsimamishie jaribu. Kama vile mimi Mungu alivyonisimamishia jaribu la kukaa gerezani mwaka mzima. Hapo alinisimamishia jaribu aone kama mimi ni mtumishi kweli au sio mtumishi, aupate uhakika. Akaniweka ndani mwaka mzima akinichunguza ndani ya roho yangu, akanipata jibu kama ni mtumishi wangu. Na ndani ya kukaa gerezani shetani akaibuka humo humo, akaja shetani kutaka kunijaribu, kunidondosha. Nilisimama hapo, ndipo alijua kwamba huyu ni mtumishi wangu, nimtoe reki nimpeleke reki nyingine. Sema amina Bwana mfalme Suleiman. Naomba mchukue Biblia tusome kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka 19. Aliyewaambia Muhammad jua ndio mtalijua jiji. Mmelikimbia jua, mmekuja mvua. Na msitoke hapo. Wale kule wamepozwa, nyinyi ndio mmeingia kwenye majaribu.
Juu. Mungu ameibadilisha sasa. Amewapoza wale walikuwa wanaungua jua. Amewarudia huku nyinyi. Ndio kimbia kule. Anawaangalia hao ni watumishi wangu au? Ya leo kali. Bibi Ushindi, vumilia hapo hapo. Soma mtumishi.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na kuendelea.
Leo makeup zinatoka.
Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao.
Baada ya mambo haya, leo Mungu anajua kujaribu watu. Ili jaribu, wamekimbia jua, wamekimbilia huku. Huku Mungu akasema ngoja, mimi ni Mungu, poeni nyinyi huku. Piga mvua huku. Haitaendelea, itakauka tu. Twende.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu.
Baada ya mambo haya, baada ya mapito mbalimbali, Mungu akamtokea. Mungu hapa.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Mungu akamjaribu Ibrahimu. Baada ya mambo haya, Mungu akamjaribu Ibrahimu. Usisinzie, hili neno ndiyo baraka. Ukilipokea unaenda kubarikiwa. Sawa? Mara baada ya mambo haya Mungu alimjaribu. Unaona? Umeona kama kumbe Mungu anajaribu watu. Mungu akamjaribu Ibrahimu.
akamwambia,
Akamwambia, ewe Ibrahimu.
E Ibrahimu, naye akasema,
Akasema mimi hapa.
amina.
Kaitika.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Mchukue mwanao Isaka, mtoto mmoja, na umempata na miaka 99. Mungu akakujaribu, naomba huyo mtoto ukampeleke mpaka kwenye mlima fulani, ukanitolee mimi Mungu sadaka.
Amen. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye.
Akachukua vijana wawili katika hema yake pale, akamchukua mwanae Isaka, akachukua na wanapunda, wakaanza kuondoka kwenda eneo la tukio na mtoto ambaye ni mmoja aliyempata ukubwani.
Ndio. Amina. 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 Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akachanja kuni,
Ndio.
akachanja kuni, akaondoka kwenda mpaka sehemu aliyoamriwa na Mungu.
Amina.
Akachukua kuni, akachanja kuni, akaondoka yeye na mwanae na wale vijana wawili na punda, wakielekea kwenda sasa kwenda kufanya tukio hilo.
Amina.
Twende.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Akawaambia vijana, si baada ya kutembea mwendo wa siku tatu, wanakwenda sasa kutoa ile sadaka ya mtoto. Walipokaribia kufika, akawaambia wale vijana, naomba mkae hapa, kwa sababu vijana alikuwa ametunza siri ndani yake.
Kwamba naenda kutoa sadaka, hakuwashirikisha, alitunza siri. Kwa hiyo walipokaribia kufika katika hilo eneo la kwenda kufanya hiyo sadaka, akawaambia wale vijana, kaeni hapa, mimi na mwanangu huyu tuende sehemu ya ibada. Amen.
Amen.
Tuende sehemu ya nini? Tuende sehemu ya ibada. Twende.
Basi Ibrahimu akazitwaa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Kaanza kutembea Ibrahimu, mtoto na baba na kisu na bibiriti sijui, wakaanza kuelekea kwenye eneo la tukio, wakitembea njiani na mwanaye.
Asante. Isaka akasema na Ibrahimu.
Isaka akamuuliza baba yake Ibrahimu,
Amen. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
mimi hapa.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Mtoto huyo anamwambia baba yake, baba, nikiangalia moto upo, kuni zipo, kisu kipo, mbona sioni sasa huyo mwanakondoo unaenda kumchinja, mbona simuoni? Wakati ni yeye ndio anakwenda kuchinjwa. Hilo ni jaribu ambalo Mungu alilisimamisha kwa mtumishi wake ili amuinue, ili asifikie ahadi alizoahidiwa na Mungu wakati anatokewa usingizini kwenye maono. Mungu alimpatia ahadi. Ukisoma Mwanzo 17, Ibrahimu akiwa usingizini amelala, akaahidiwa baraka, akaahidiwa jinsi atakavyokwenda kumiliki akiwa amesinzia, akapewa ahadi. Kwa ili sasa zile ahadi asifikie Ibrahimu, Mungu ndipo akamwambia, akamjaribu ili afike. Huwezi ukapanda darasa kama hujajaribiwa.
Amen.
Ili asifikie baraka, ndipo akamwambia nitolee mtoto wako sadaka. Sio kwamba Mungu alikuwa na nia ya mtoto kumuua, bali Mungu alikuwa na lengo la kutazama Ibrahimu mtumishi kweli. Unaelewa? Alikuwa na nia ya kuangalia Ibrahimu, je, kweli ni mtumishi? Kama kweli ni mtumishi, tuone nimtamkie jambo hili, tuone kama atanibishia Mungu. Asiponibishia, hakika ni mtumishi.
Amen.
Sema mimi na Bwana mfalme. Kwa mtoto akamuuliza baba, nikiangalia moto upo, nikiangalia kuni zipo, nikiangalia kisu kipo, nikiangalia nyama iko wapi? Anamuuliza baba, baba akajibuje?
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Akamwambia mtoto, Mungu anajipatia mwana kondoo, wewe twende tu mwanangu. Wakaondoka kwenda kutembea. Lakini Ibrahimu hapo alipo akijua kwamba ninakwenda kumtoa sadaka Isaka, maana nimeagizwa na yeye aliyenipa. Twende.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Akatengeneza sehemu kama madhabahu. Ni kama sisi tunapochinjia ng'ombe, ile madhabahu tunapochinjia ng'ombe za sadaka, hiyo ni madhabahu ya kuchinjia sadaka.
Amina.
Kwa akatengeneza sehemu, akamfunga mtoto wake Isaka, akamfunga mkono, akamfunga miguu, akamweka juu ya ile madhabahu na akaweka na kuni. Hey, hebu ndio unaona hilo jaribu.
Amen.
Mungu hapo anataka kumuinua, akamsimamisha kitu kama hicho ili amuinue. Twende.
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana
Mungu Ibrahimu akanyoosha kisu, kesha muandaa mtoto, kesha ziweka kuni.
Amina.
Kabla ya kuni lazima Ibrahimu. Kwa hiyo akanyanyua, alipotoka tayari sauti ikamtokea.
Amina.
Ehe.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa.
Mimi hapa. Endelea. Akasikia sauti inamwambia wewe Ibrahimu, akiwa sasa anaelekea kwenda kumchoma mtoto. Mungu akamuita Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Akaangaza, nani ananiita? Mimi hapa. Akaitika. Ehe.
Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Unaona? Umeona hichi kitu? Sasa nimejua kwamba unamcha Mungu. Sasa nimegundua kwamba unamcha Mungu. Nilikusimamishia nikuangalie. Je, kweli wewe ni mtumishi wangu? Kweli unafaa kwenda kuyakunja mataifa? Kweli unafaa kwenda kuyatangaza habari njema za ufalme wangu? Unafaa wewe? Sasa unafaa. Kama Mungu Baba alisimamisha kitu ili atazame yule mtumishi aliyemuinua, je, ni kweli ni mtumishi? Lile jaribu Ibrahimu akalishinda.
Amina.
Baada ya kulishinda jaribu, twende
Iwapo hukuniuliza mwanao wa pekee.
sogea, kuna kitu.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Mungu akamsimamishia kondoo. Mungu akamsimamishia kondoo. Nitolee kondoo badala ya mtoto wako, maana nimeshakujua. Nilikuwa nataka nikujaribu katika eneo kubwa kabisa la kujua kama kupitia eneo hili wewe unaweza ukatikisika au ukanituna mimi Mungu. Nikagundua kama wewe sio mtumishi. Ndipo akaombwa sadaka ya mnyama. Ndipo akatoa sadaka ya kuteketeza ya mnyama ambaye ni kondoo. Akaacha mtoto Isaka, akamfungulia kamba, akatoa zile kuni kwa mtoto, mtoto akapata kuwa huru kupitia imani ya baba yake.
Amen.
Twende.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Akatoa sadaka kondoo. Lakini kaa ukijua kwamba kwa ile mara ya kwanza alijaribiwa na Mungu. Alijaribiwa na Mungu. Jaribu alipolishinda ndipo Mungu akamuomba sadaka ya mnyama. Sema mimi watumishi wa Baba. Hey, ndio chake
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Jire,
ile akapaita.
kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Twende.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni
Akaitwa tena kutoka mbinguni akasema,
akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
Mungu akaapa, nimeapa mimi Mungu kwa nafsi yangu.
asema Bwana,
Ehe.
asema Bwana.
Asema Bwana, maana nimekuona, nimeapa kwa maana nimeiona imani yako, nimekutikisa kwa kiwango cha juu, hujatikisika.
Amen. Asante.
Sasa mimi Mungu ninaapa. Hey, twende.
Asante. Kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa Ibrahimu umetenda hiki kitu,
wala Hukunizuilia mwanao
Wala hukuzuia mwanao, wala hukumzuia mwanao, ukambeba moja kwa moja mpaka kwenye kichaka kwenda kumuua. Kwa ajili yangu mimi Mungu nimekuambia, kwa sababu umetenda jambo hili Ibrahimu, ninaapa, nasema ninakula kiapo, mimi Mungu ninaapa juu yako.
wa pekee. Amina. Amina. Katika kubariki nitakubariki.
Unaona sasa, Mungu akaapa, ninaapa katika kubariki, ninakwenda sasa kukubariki. Hicho ni kiapo cha Mungu. Hapa sikuwapi hapa.
Uliapa.
Si ni hapa lini? Nilikuwa nini? Niliapa sema kama mtafuata mafundisho haya, kama mtafuata maelekezo haya. Nilikula kiapo hapo, hata sikujua kwamba kuna Mungu alikula kiapo hapo. Niliwalia kiapo hapo, nikafanya hivi haki ya Mungu na hapa. Si niliapa pale? Kama mtafuata haya, nikafanya hivi haki ya Mungu na hapa, mtamshuhudia Mungu atakapowabariki na kuwainua. Na hapo Mungu aliapa akamwapia Ibrahimu.
Amina.
Hakuna utakachokishika kikagonga mwamba. Hakuna utakachokianzisha kikagoma. Hakika anasema na hapa haki ya Mungu. Sijaiko hapa. Haki ya Mungu. Ukinielewa leo naongea haki ya Mungu na hapa mbele za Mungu mara nne nimefikisha. Hakuna utakachokishika kikagoma. Kitakuwa kimezungukwa na utukufu wa Mungu.
Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Nitakuzidisha, nitakuinua, nitakuzidisha uzao wako, nitaenda kuzidisha kama nyota za angani.
Amina.
Nimekula kiapo, ninakwenda kukubariki, kwa maana umefanya jambo hili gumu, umelifanya. Twende.
Na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Uzao wako watamiliki milango ya maadui. Yaani maadui watu watikisa uzao wako. Wao ndio watatikiswa maadui. Uzao wako watakwenda kuishika na kuimiliki milango ya maadui. Uzao wake Ibrahimu ndio watoto wa kiroho kama wewe. Sema mimi mwana mfalme Zumaridi. Kama wewe uliyekaa hapa ni mtoto wa ufalme Zumaridi, kwamba mimi nabarikiwa na wewe unakuja kubarikiwa kupitia mimi, ili baraka uzipate. Sasa unaanza kupewa maelekezo na mafundisho. Sema amina mwana mfalme.
Amina Baba.
Twende.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Uzao wako mataifa yote ya dunia hii watajibarikia. Yaani mtabarikiwa mpaka mtajibarikia wenyewe.
Amina.
Yaani mataifa ya dunia yatakuja kwenu kuwabariki. Yaani yatawabariki mpaka mtajibariki.
Amina.
Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.